Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Moja kati ya pambano ambalo tunalisubiri kwa sasa kutoka kwa mkali kutoka pale Morogoro, namzungumzia Twaha Kasim Kiduku, ni lile ambalo ataenda kucheza nchini Ujerumani dhidi ya bondia Jürgen Doberstein, pambano ambalo litapigwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Jodegon Hall pale Ujerumani. Sasa kwenye hili pambano watu wanataka kumfahamu huyu mpinzani ambaye anakuja kumpa wakati mgumu Twaha Kasim Kiduku kuipeperusha bendera ya Tanzania pale nchini Ujerumani kwenye kuwania ubingwa wa Global Boxing Council Award kwenye Super Middleweight, na hii iko katika hali ya vacant. Sasa nikasema tuangalie profile yake kwa uchache, lakini pia tuangalie baadhi ya michezo ambayo amepata bahati ya kucheza huyu mwamba kutoka pale nchini Ujerumani ambaye anakuja kukutana na Twaha Kasim Kiduku mwezi huu wa 9. Kwanza jamaa kwa jina kamili anafahamika kama Jürgen Doberstein. Yeye ni bondia kutoka nchini Ujerumani, anapiga style orthodox na ni moja kati ya mabondia ambao wana umri wa kawaida, anazungumzia miaka 35. Tukiangalia Twaha Kasim Kiduku, yeye kwa upande wake ana miaka 32, kwa mpishana kama miaka mitatu. Yes, lakini pia yuko kwenye division ya super middle kama vile ambavyo yuko Twaha Kasim Kiduku. Wote wana nyota mbili. Yes, sasa huyu mwamba anashika nafasi ya 110 kati ya mabondia 1568 kidunia kwenye division ya super middle. Katika ardhi ya Ujerumani anashika nafasi ya 9 kati ya mabondia 61 akiwa na jumla ya mapambano 37. Amejikusanyia raundi 248 kwenye wastani na asilimia anazo 29.03 kwenye ushindi wa KOs. Kati ya hayo mapambano 37 ambayo amecheza, ameshinda 31, amepoteza matano na kutoa sare pambano moja. Kwa hiyo rekodi yake hii ni kubwa, rekodi si haba, ni rekodi ambayo inaweza ikamtishia kwa namna moja au nyingine Twaha Kasim Kiduku. Yes. Kwenye career boxing ana uzoefu kwa sababu ameanza mwaka 2008. Ni bondia ambaye amezaliwa katika ardhi ya Kazakhstan, lakini kwa sasa makazi yake anafanyia nchini Ujerumani. Kwa mwaka huu 2024 huyu mpinzani wa Twaha Kasim Kiduku amepata bahati ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya pambano moja, pambano ambalo alicheza mwezi wa 3 tarehe 30 mwaka 2024 dhidi ya bondia Abduselam Saman, pambano ambalo lilipigwa nchini Ujerumani kwenye raundi 6. Kwenye pambano hili alipata bahati ya kupata matokeo ya ushindi wa point. Yes, anaenda kukutana na Twaha Kasim Kiduku kwenye kuwania ubingwa wa Global Boxing Council kwenye World, lakini mafanikio yake katika mchezo wa masumbwi, ameshawahi kuwa bingwa wa dunia kwenye WBF, lakini pia ashawahi kuwa bingwa wa IBF kwenye Young Super Middle, ambapo mwaka 2014 aliweza kutoa ubingwa huo na akawa ameupoteza mwaka 2015. Lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao amepata bahati ya kuweza kuwania ubingwa wa WBO mwaka 2021, pambano ambalo alikutana na bondia Daniele Skadna pale Milan. Kwenye pambano hili alipoteza baada ya kushindwa kuendelea na mchezo wa raundi ya 4 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Lakini pia kwenye rekodi ambayo yuko nayo huyu mpinzani wa Twaha Kasim Kiduku, ni moja kati ya bondia ambao amebahatika kucheza pia nje ya ardhi ya Ujerumani. Amecheza nchini Marekani, amecheza Poland, amecheza China, Venezuela pamoja na taifa la Urusi. Kwa hiyo ana uzoefu wa kucheza pia nje ya ardhi ya nyumbani kwao. Katika mataifa haya ambayo amecheza, Urusi aliweza kupata matokeo ya ushindi, pale Venezuela aliweza kupata matokeo ya ushindi, China pia aliweza kupata matokeo ya ushindi, Marekani amepata matokeo ya ushindi, lakini pia hata Poland naye aliweza kupata matokeo ya ushindi. Sehemu ambayo amepoteza ni Milani pekee. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uzoefu wa kuweza kupata matokeo ya nje ya ardhi ya nyumbani kwao, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao ameshawahi kuwania ubingwa wa WBO, kitu ambacho kwa Twaha Kasim Kiduku bado hakijamfikia. Yes, ukiangalia rekodi ya Twaha Kasim Kiduku, yeye yuko juu tofauti na huyu Jürgen, kwa sababu Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya 99 kidunia, wakati huo mwenzie akiwa nafasi ya 110. Kwa hiyo Twaha Kasim Kiduku yuko juu kwenye division ya Super Middle. Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya pili katika taifa la Tanzania kati ya mabondia 21, wote wana nyota mbili. Lakini kwenye mapambano pia Twaha Kasim Kiduku amepitwa pambano moja na huyu bondia kutoka pale nchini Ujerumani. Twaha Kasim Kiduku ana jumla mapambano 34, wakati mwamba akiwa na mapambano 35.
Sasa Twaha Kasim Kiduku ameshinda mapambano 24, amepoteza mapambano 9, amesale pambano moja, lakini Mwamba amepoteza mapambano 5 pekee. Kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia hizi rekodi, hata Twaha Kasim Kiduku naye amebahatika kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, lakini kwa bahati mbaya hakuna taifa lolote ambalo aliweza kupata matokeo ya ushindi. Na cha kuongezea hapo ni kwamba huku ambako anaenda kucheza Ujerumani hakuwahi kwenda kucheza pambano lolote. Kwa hiyo hii pia ni kwa mara yake ya kwanza. Yes, sasa cha kukiangalia hapa kwa Twaha Kasim Kiduku ni kipi kwa hizi rekodi ambazo nimekusogezea? Kwa upande wangu nataka nigusie tu mambo machache ambayo anapaswa aweze kujiandaa nayo kuelekea kwenye hili pambano. Kwanza kabisa, asijione anaweza akapata matokeo ya ushindi kwa sababu yuko nafasi ya mbele tofauti na mpinzani wake, licha ya yeye kuwa nafasi ya 99 kidunia kati ya mabondia 1568, huyu mwenzie yuko nafasi ya 110. Asijione kwamba ana nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa sababu rekodi yake haionyeshi kama ameshawahi kupata matokeo ya ushindi nje ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuweza kujiandaa kwa uzuri Twaha Kasim Kiduku ili aweze kupata matokeo ya ushindi. Ikiwezekana kwenye huu uteja wa kupoteza mapambano nje ya ardhi ya Tanzania akaumalize. Yes, pambano lake la mwisho kutoka nje ya ardhi ya Tanzania ni lile la mwaka 2021 pale Urusi, kwenye pambano ambalo alipoteza kwa ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Alipambana kiume, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wake. Na utofauti uliopo hapa kati ya Twaha Kasim Kiduku na huyu mpinzani wake alipata bahati ya kucheza mapambano ya nje ya ardhi ya Ujerumani, alipata matokeo, kitu ambacho Twaha Kasim Kiduku anapaswa akiangalie kwa ukaribu sana, kwa sababu rekodi yake yeye kutoka nje ya ardhi ya nyumbani kwake amepoteza. Lakini cha pili, anaenda katika taifa la Ujerumani, kule ni ugenini, wakati huu mwenzie akiwa mwenyeji. Kwa hiyo kuna kila namna ambavyo anapaswa ajiandae kwa uzuri, na mimi naamini mchezo wake utakuwa mgumu sana, kwa sababu tu huyu mpinzani wake atakuwa anaangalia rekodi ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia ataangalia namba yuko nafasi ya ngapi kidunia. Unaona jinsi gani yeye yuko nyuma kidogo, kwa hiyo atakuwa anajiandaa kwa uzuri ili aweze kupata matokeo ya ushindi. Lakini cha pili ambacho kitampelekea mchezo mgumu sana Twaha Kasim Kiduku katika ile ardhi ni kwamba mwenzie atataka kuiheshimisha taifa lake, kwa sababu hatakubali aweze kupoteza. Na katika ardhi ya Ujerumani ameshinda mapambano mengi, lakini pambano lake la mwisho kupoteza ni lile ambalo tulishuhudia pale Hamburg kwenye ukumbi wa Cruise Terminal Altona, pambano ambalo alichezea kichapo kutoka kwa Jürgen Brehmer mwaka 2019, pambano ambalo alipigwa KO kwenye raundi ya 7, safari ilikuwa raundi 12. Yes, tukirudi kwa Twaha Kasim Kiduku, pambano lake la mwisho kupoteza lilikuwa mwaka 2023 lile dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Asma Helewelem iliyopigwa ukumbi wa Malaika pale Mwanza. Tukamshuhudia Twaha Kasim Kiduku akipoteza pambano ile kwa kupigwa kwa point wakati akitetea ubingwa wake wa WBF, na hatimaye tukamshuhudia Msauzi akiondoka na ubingwa. Hapa katikati ameweza kupata bahati ya kucheza mapambano mawili. Baada ya Welem tulimshuhudia akicheza na Mohamed Sebiara Ubungo Plaza Dar es Salaam, akapata matokeo ya ushindi wa point, na akaja kucheza pia na Muhindi Harpreet Singh mwaka 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro, naye aweza kupata matokeo kwenye raundi ya 5, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Yes, Jogan ana nyota 2, Twaha Kasim Kiduku ana nyota 2. Jogan yuko nafasi ya 110 kidunia kati ya bondia 1568, wakati Twaha Kasim Kiduku akiwa nafasi ya 99 kidunia. Amemzidi nafasi 11. Yes, Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya pili katika ardhi ya Tanzania, wakati huo mwenzie pale nchini Ujerumani akishika nafasi ya 9. Wote wanapiga orthodox. Tusubiri kuona mambo yatakuwaje pale Ujerumani kutoka kwa Twaha Kasim Kiduku. Yes, kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea, wewe kwa upande wako unadhani ni nani anaweza kupata matokeo ya ushindi, lakini pia una neno gani kwa Twaha Kasim Kiduku kuelekea pale nchini Ujerumani? Pambano litapigwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 kuwania ubingwa wa Global Boxing Council World kwenye Super Middle. Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.